Ya Makuburi, na shekhe wa kata ya Makuburi Sheikh Ibrahim Adam Iluja.
Alhamdulillah.
Tumsikilize sasa.
Alhamdulillahi alwahid alqahar الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمده تعالى وأشكره وأستعينه وأتوكل إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المستمعون الكرام، يقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu jalla jalaluhu qala fi kitabihi alkarim, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an kwamba sijaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu mimi. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa afahamu lengo lake la kuwepo katika mgongo wa ardhi ni kwa sababu tu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hajamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amepoteza lile lengo lilompelekea yeye akawepo na Allah, akaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya utangulizi huu, hotuba yetu ya leo insha Allahu Ta'ala itatukumbusha kwa mara nyingine tena birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wawili nini tumeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwafanyie, tukizingatia walidaka huma sababu liwujudika fi dunia, wazazi wako, akili ulizokuwa nazo, ujanja uliokuwa nao, nguvu ulizokuwa nazo, uwezo uliokuwa nao, sababu kubwa ni wazazi wako wawili. Lau si wazazi wako, basi hayo yote uliokuwa nayo wewe usingekuwa nayo sasa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuagiza nini katika Bani Israila? Mwenyezi Mungu anatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini aya hii ni amun, anaambiwa Bwana Mtume na ndio tunaambiwa sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Muhammad, waqadha rabbuka, ameshahukumu tangia azali. Mwenyezi Mungu alishahukumu. Nini kahukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alla ta'budu, msiabudu chochote illa iyyah, isipokuwa mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajiarifisha yeye ni nani, kipi tunatakiwa tumfanyie yeye. Sasa kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia, anamwambia Muhammad, ndo anatuambia sisi, Mola wako ameshahukumu kwamba msiabudu chochote isipokuwa mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wabil walidaini ihsana. Angalia, wazazi wameatufishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kungelikuwa na kiumbe mwingine tena angestahiki kuabudiwa, basi wa kuabudiwa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mzazi. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio mustahaku bil ibada, ndio anastahiki kuabudiwa na waja wake, akajiweka wazi kwamba nimeshahukumu mimi msiabudu chochote isipokuwa mniabudu mimi, wabil walidaini ihsana, lakini baada ya kuniabudu mimi halahala, angalieni wazazi wawili muwafanyie wema. Ndio tunasemaga lau Mwenyezi Mungu angelikuwa na makamu wake ama na naibu wake, basi naibu angelikuwa ni mzazi. Ile nafasi tu kutoka Mwenyezi Mungu kuabudiwa, halafu akakava mzazi. Kila mtu mwenye akili timamu kwa hili ni mazingatio kwake yeye, anajua kwamba mzazi sio mtu wa mchezo, mzazi sio mtu wa kuchezea chezea. Mzazi anatambulika, katajwa katika Qur'an, afanyiwe wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema inawezekana hao wazazi wawili wote kwa pamoja wanaweza wakafika katika hali ya uzee, ama mojawapo katika hao wawili, baba na mama, akafikia katika hali ya uzee. Steji hiyo ndio steji ambayo wewe mtoto unatakiwa uwe makini kweli kweli. Hapo ndipo mahala pako pa kufaulu ama ndipo mahala pako pa kufeli. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, usitamke tamko lolote la mguno ama kuonyesha kwamba uko mbele ya mzazi wako alafu ukajionyesha unatamka tamka maneno ya kawaida. Unaona ni maneno ya kawaida tu mbele ya mzazi wako, lakini kumbe hayo maneno kwa mzazi yanafanya nini? Yanamchukiza. Usigune wala usionyeshe hali yoyote ukiwa mbele ya mzazi wako ya uchovu uchovu. Mzazi hata kama alitaka kukutuma, lakini ile hali ambayo unaionyesha wewe, alisanul hali afsahu min lisanil maqal. Mzazi anaona sasa mwanangu anaonekana kama kachoka choka, sasa nisimtume, wakati ni haki ya mzazi kukutuma wewe. Sasa unapokuwa mbele ya wazazi wako wawili, yani wewe jione hata kama umechoka, ule uchovu unatakiwa uweke pembeni, uonekane una nguvu na uko tayari kutumwa mahala popote na mzazi wako. Wala tanharhuma, wala usiwakemee wazazi wako wawili, usiwagombeze wazazi wako wawili. Waqul lahuma qawlan karima, unachotakiwa ni kusema nao maneno yaliyokuwa mazuri. Zungumza na wazazi wako maneno mazuri, hata ukiondoka pale wazazi waseme masha Allah, hapa tumepata mtoto. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, unapokuwa na wazazi wako wawili mbele yao unatakiwa uwe dhalili kama vile ndege aliyopigwa ubao moja, kavunjwa ubao moja, jinsi alivyokuwa dhalili yule ndege, na wewe unatakiwa uwe hivyo hivyo mbele ya wazazi wako wawili. Kisha waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, halafu waombee dua wazazi wako wawili, sema e Mola wangu, irhamhuma, wahurumia wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama jinsi walivyonihurumia wewe, walivyonihurumia mimi nikiwa mtoto mdogo, wakati wananilea mimi, wahurumia nao sasa hivi wamerudi katika hali ya udogo. Mzazi anapofika steji ya uzee kabisa, zile akili zake zinarudi kama mtoto mdogo. Inawezekana anaweza mzazi akafanya jambo, wewe mwenyewe ukakaa ukafikiria ukajiuliza, hata hili kafanya baba yangu, hata hili la kufanywa na mtoto mchanga, mtoto mdogo amelifanya mama yangu. Maskini, zile akili zisharudi kama mtoto mdogo. Sasa kipindi hicho ni kipindi cha hatari sana, ni kipindi cha mtihani kweli kweli. Unatakiwa uhangaike kweli kweli. Kama mzazi wako anaondoka, basi aondoke hali ya kuwa wewe upo hapo, yupo ana radhi na wewe. Asiondoke mzazi katika hii dunia ananung'unika. Leo hii baadhi yetu tunajisahau, wallahi ni jambo la kusikitisha, kwa sababu ya nafasi tulizokuwa nazo, kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao, kwa sababu ya nguvu tulizokuwa nazo. Haya yote wazazi wetu walikuwa nayo, sasa hivi hawana hata moja. Nguvu hawana, hata akili zimerudi za utoto, hawana chochote kile. Hata kukukemea hawezi mzazi kukukemea, maana anajua nikimkemea huyu nitakula wapi, nikimkemea huyu nitalala wapi, nikimkemea huyu nitavaa wapi. Basi mzazi anabaki ananung'unika tu moyoni, eti umejisahau kabisa. Ulikuwa unabebwa na mzazi wako, ulikuwa hutoi taarifa Babe au mame, mimi sasa nataka nifanye mambo yangu, kwa hiyo kaa tayari, kama umevaa vizuri badilisha hizo nguo haraka, nataka nifanye mambo yangu mimi. Ulikuwa hutoi taarifa kwa mzazi wako. Leo hii inafikia hatua unamkemea mzazi wako, unamgombeza mzazi wangu, baba, kwa nini umefanya hivi na hivi na hivi na hivi? Mzazi anakaa anafikiria, huyu kwa sababu sasa hivi ananiona sina nguvu, kwa sababu sina uwezo, anajua kabisa mimi sina mahala pa kwenda, ndio maana ananifanya hivi. Basi ananungunika moyoni. Ile kunungunika kwa mzazi moyoni ni sumun qatil, ni sumu yenye kuua. Hata kama una uwezo kiasi gani, hata kama ni tajiri kiasi gani, wallahi uwezo wako hauna chochote, hauna baraka yoyote. Utakuwa na uwezo lakini utakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani, hata kama una uwezo wa kufanya nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya manunguniko ya mzazi wako. Ndio maana tunaambiwa una matatizo yoyote katika shughuli zako, katika mipangilio yako, katika mambo yako, funga safari. Kama wazazi wako hawapo hapo, funga safari, nenda kwa wazazi wako wawili, kaa nao vizuri, zungumza nao maneno mazuri, hata kama huna cha kuwapelekea, lakini kawasalimie, halafu waambie wazazi wangu, mimi nilichokifata hapa si chochote, nimefata dua zenu tu. Moja katika dua ambazo hazirudishwi ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Dua zao la yuraddu, hazirudishwi. Mzazi anaponyanyua mikono miwili, ya Rabbi, mpe mwanangu kadha wa kadha wa kadha, muondolee mwanangu hili na hili na hili, basi ile dua haina kipingamizi, inaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha upande wa pili, mzazi akinungunika, akiomba mabaya kwako wewe, basi huchukui hata raundi. Ya Rabbi, mwanangu kwa sababu ya utajiri aliokuwa nao ndo ananinyanyasa mimi, basi mimi nakukabidhi wewe, angalia kama utaendelea na utajiri wako. Dua za wazazi hazirudishwi. Leo hii mzazi anaweza akatoka huko alikotoka akaja tu mara ghafla, ukashtukia tayari kashafika nyumbani. Hasa mzazi anakokaa huko mikoani, huko ni dhalili, hata mavazi yao ni dhaifu hali, ni dhalili. Wewe huku unafahamika, ni maarufu kwa uwezo uliokuwa nao, ni maarufu kwa hekima ulizokuwa nazo. Majamaa zako, jamaa zako ni wale wenye uwezo, jamaa zako ni wale ambao watu wanaonekana ni watu wa maana. Halafu leo hii mzazi amekuja ghafla bin vu, ana nguo chakavu, hauwezi ukafurahi, utamwambia, utaanza kumgombeza, kwa nini umekuja bila taarifa? Maana ya kuja kwa bila taarifa sio kwamba eti unamuonea huruma, anaweza akapata matatizo njiani, hakuna. Maana ya kumwambia kwa nini umekuja bila taarifa, maana yake unajua kabisa huyu anakotoka huko ana nguo chakavu, atakuja kunitia aibu hapa. Sasa anakutia aibu ama we mwenyewe ndio umejitia aibu? Laiti ungeliona mzazi wako ana thamani, basi usingesubiri mpaka akitaka kufunga safari kule ndio umtumie pesa anunue nguo nzuri, avae nguo nzuri ndio aje huku. Ulitakiwa tayari umtengeneze, umwekee mazingira mazuri kule kule alipo. Akitoka kule muda wote anapotaka, basi anakuja akiwa smart. Leo hii unalalamika, unamgombeza mzazi wao, wewe ndio umemfanya akaishi maisha hayo. Sasa unaona aibu, aibu ya nini unaona wakati ni wewe mwenyewe ndio unafanya hayo? Wazazi wangapi wapo huko, mvua za kwao, jua la kwao, lakini wewe upo mjini unaishi maisha ya starehe, una majumba ya kifahari, lakini mzazi wako kijumba cha kwake, kijumba chake, akitaka kuingia ndani mpaka ainame, hawezi akaingia moja kwa moja. Lakini wewe jiangalie unavyoishi, unaishi vizuri, lakini ile sababu ya wewe kuja kuishi vizuri umeitelekeza, huna habari nayo. Nafikiri utapata baraka hata kama uwe na nafasi kiasi gani, hakuna baraka yoyote. Sasa wazazi wawili ni muhimu sana, kwa sababu wao ndo walotufanya sisi tukawepo katika hii dunia, na Mwenyezi Mungu ametuagiza tufanye hivyo, vinginevyo tutakuja kupata matatizo hapa hapa duniani, yanaanzia hapa hapa, lakini hata siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea birrul walidaini siku moja, moja katika sahaba yeye wazazi wake walikuwa wamekufa, akasema fa in kana matain ya Rasulullah fama afwalu bihima Je, Je, wazazi wangu kama wametangulia mbele ya haki, ya Rasulullah, hizi fadhila umezielezea kwa hao mabwana wazazi wao wako hai, wawafanyie hili na hili na hili na hili. Je, kama wazazi wangu wametangulia mbele ya haki, nifanye nini kwa hao? Ina maana ndio basi sina tena nafasi za kuwafanyia wema? Mtume akamwambia hapana, bado una nafasi. Kama una nafasi ya kumfanyia wema mzazi wako akiwa hai, basi hata kama amekufa bado unatakiwa umfanyie wema. Usione eti mzazi kaondoka katika dunia nimepumzika, hapana. Na ukiacha kumfanyia wema, basi bado utapata matatizo yale yale kana kwamba hujamfanyia akiwa hai. Na mzazi kule alipo ananungunika, mtoto wangu kutwa nzima hata ikhlasi moja hajaniletea. Na kule katika makaburi, katika barzakh kule wanafahamiana walozikwa ndani ya makaburi, wanafahamiana na wanapeana taarifa. Kama wewe leo hii umesoma ikhlasi kwa ajili ya mzazi wako yupo katika barzakhi, waliomzunguka wanajua kabisa jirani yetu leo hii amekumbukwa na mtoto wake kule duniani. Sasa mzazi mwingine anasubiria, na mimi pengine mwanangu atanikumbuka, mpaka jua linakuchwa hajakumbukwa. Kesho hivyo hivyo. Tuna kaida mbaya sana sisi sasa hivi tunasubiri mpaka mfungo wa tatu ndio tunawakumbuka wazazi wetu, lakini sisi kila yaumin naakulu wa nashrabu, kila siku tunakula na tunakunywa, ila wazazi wetu tunawakumbuka tu mfungo wa tatu mpaka mfungo wa tatu. Hii mifungo hapa katikati, nani anawakumbuka wazazi wetu? Ina maana tuna uhakika wana raha muda wote, wakati wote unatakiwa umkumbuke kama unavyomchunga mzazi wako akiwa hai hapa, basi hivyo hivyo hata kama amekufa unatakiwa umchunge. Sasa Mtume anaulizwa, je, kama wazazi wangu wamekufa nifanyaje ya Rasulullah? Ndio basi sina nafasi hii, sina fadhila hizi. Akamwambia bado una nafasi, unatakiwa uwafanyie jema lolote lile, lengo thawabu ziwafikirie wao. Hata kupika chakula ukawaita watu wakala, lakini kusudio thawabu ziwafikirie wazazi wangu wametangulia mbele ya haki. Ukasoma Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo thawabu ziwafikirie wazazi wangu wawili. Ukasema maneno yaliyokuwa mazuri, ukaamrisha mema, thawabu ziwafikirie wazazi wangu wawili, watazipata hizo thawabu. Yule sahaba moyo ukawa sasa umetulizana, ala, kumbe bado nafasi ninayo. Tunatakiwa tuwakumbuke wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki. Tunawafanyia kitu gani? Kama mzazi ndio sababu ya wewe kuwa tajiri mkubwa, unapigiwa mfano kwa utajiri uliokuwa nao. Kumbuka sababu ni nani? Sababu ni mzazi wako. Yuko mbele ya haki, umemfanyia kitu gani? Sadaqatun jaria gani uliomwandalia mzazi wako ili imfae katika barzakhi na mpaka siku ya kufufuliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa haya tukae tuyazingatie. Maisha ya barzakhi kwa bahati mbaya ni maisha marefu kuliko maisha unayoishi hapa duniani. Ni maisha marefu, haijulikani lini watatoka katika makaburi. Sisi hapa duniani tunatamani tuendelee kuishi tu tusife, lakini wallahi thumma wallahi, wenzetu katika barzakhi wanatamani kila siku, wanatamani kiyama kisimame ili wapate nini? Wapate kutoka katika lile tatizo waliokuwa nalo, katika ile zahama waliokuwa nayo, katika yale mazingira waliokuwa nayo ndani ya barzakhi. Wanatamani usiku na mchana kiyama kisimame, wakati mimi na wewe tunatamani tuendelee kuishi tu hapa duniani. Sasa mzazi wako nini alichokifanya? Na pengine unajua kabisa mzazi wangu ameondoka hapa duniani sifru yadaini, la sadaka wala salla, hajaswali wala hajatoa sadaka yoyote hapa duniani. Unajua kabisa pale katika barzakhi ana matatizo makubwa. Sasa unamsaidiaje? Kama ni huruma, ulikuwa na huruma ya mzazi wako, sio huruma kipindi kimoja tu akiwa hai, hapana. Unatakiwa uwe na huruma naye akiwa hai, lakini pia uwe na huruma naye akiwa amekufa. Akifa ndo unamtengenezea. Kuna sadaqatun jaria, kuna kusoma Qur'an, kuna kufikisha ujumbe. Lengo nafikisha ujumbe huu kwa sababu kuna thawabu ndani yake. Thawabu hizi nagawana mimi na wazazi wangu walionitangulia mbele ya haki. Lakini ni wachache miongoni mwetu sisi leo hii Inafikia hata kusema watu hakuna kuwaombea waliokufa, mtu akifa basi tena amekufa. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Man hum alladhina sabaquna bil iman? Ni akina nani hao waliotutangulia sisi katika imani? Ni hao ambao tayari wapo katika barzakhi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tusome, tuombe, ee Mola wetu tusamehe sisi ambao tupo hai sasa hivi, lakini wale ikhwanina, wasamehe na ndugu zetu alladhina sabaquna bil iman, wale ambao waliotutangulia sisi walikuwa ndani ya imani hii, sasa hivi hawapo katika mgongo wa ardhi, wasamehe na wao. Hii ni aya, ni aya haijafutwa, bado inafanya kazi. Sasa leo hii unaposema mtu akienda kufukiwa tu basi na khalasi, kumbe kuna maana gani ya kwenda kuzuru? Na Mtume ametuambia zuru. Mtume ametuelekeza fanyeni ziara katika makaburi. Katika kufanya ziara katika makaburi ni tadhkiratul akhira, ni kuikumbuka akhira, ni kukumbuka kwamba huyu mwenzangu kana kama kuntu wasakunu kama kanat, alikuwa kama nilivyo sasa hivi na mimi nitakuwa kama alivyo. Ipo siku na mimi nitaondoka, nitakuwa katika barzakhi. Lengo la Bwana Mtume sio kwenda kutembelea tu pale, hapana. Kuna maelekezo ametuambia kabisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mkifika pale mseme nini na nini na nini na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzika Abu Salama radhiallahu anhu, wapo katika kaburi la Abu Salama, Mtume anawaambia maswahaba, istaghfiru li Abi Salama fa innahu alana yusal, mtakieni msamaha Abu Salama, hakika yeye sasa hivi anaulizwa katika kaburi hili, mtakieni istighfari, mtakieni msamaha. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kama mtu akifa basi amekufa? Kwa nini aseme haya Bwana Mtume? Lakini ushahidi wa pili kwamba maiti wananufaika na dua za kwetu sisi huku. Mtume siku moja amepita katika kaburi mbili ambazo hajajua kama wale watu walikufa. Katika kupita pale, kwa yale maono aliyoona, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alichepuka pembeni, akakata matawi mawili ya mtende mabichi, moja akalichomeka katika kaburi moja, lile la pili akachomeka katika kaburi la pili. Alipomaliza kufanya ile kazi, kisha akawaambia maswahaba, hao mabwana katika makaburi yao wanapata adhabu, na moja katika sababu za kupata adhabu hao mabwana walikuwa hawajihadhari na zile cheche za haja ndogo. Wanapojisaidia haja ndogo walikuwa wanasimama tu, wao hawana habari, zile cheche za haja ndogo zilikuwa zinaodondokea katika miili yao, ndio sababu ya kupata adhabu katika makaburi yao. Lakini sasa hivi maadamu nimechomeka haya matawi mawili, hayataacha kuwaombea istighfari hao mabwana wawili mpaka haya majani yatakapokauka. Ina maana kitu chochote kibichi yusabihu Allah, kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili ni tawi la mti, halizungumzi ukalisikia linazungumza kitu gani? Ni tawi tu, maadamu ni bichi, Mtume anasema linamtakia nini? Linamtakia msamaha huyu maiti. Sembuse wewe ukasimama ukazungumza maneno, ukasoma Qur'an, ukaleta adhkar, ukaleta tasbih, lengo thawabu zimfikirie. Kama hili ni tawi tu la mti, hivi wewe mwanaadamu wewe ukatazwa eti kusoma Qur'an isimfikie yule? Ni vitu ambavyo hata katika akili za kawaida tu haingii katika akili. Sasa haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuwatii wazazi wetu, tufate maelekezo ya wazazi wetu, lakini pia tuwakumbuke wakiondoka katika hii dunia. Utakapofanya hivyo ni mafundisho hata kwa watoto wako. Mara kwa mara unapokaa chini unakumbuka ndugu zako, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Labda uradi wako kwa kila wiki unafanya kikao kuwakumbuka ndugu zako waliotangulia mbele ya haki. Kama tadinu tudanu, kama unavyofanya utafanyiwa hivyo hivyo.
Ni mafundisho kwa watoto wako. Ukiondoka wewe, ile silsila ulioiacha watoto wako hawatoacha, hata kama wako wangapi, kama sio wote, basi atatokea hata moja atasema, tulikuwa na mzazi wetu akiwa hai, tulikuwa tunafanya kikao kama hiki, tunawakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Unaondoka, unaombewa huku nyuma. Ni wangapi ana uradi wa kukumbuka ndugu zake waliomtangulia mbele ya haki? Ni wachache. Sasa tunatakiwa hili tulikumbuke, tuwafanyie ndugu zetu sadakatun jaria, sadaka endelevu, sadaka ambazo hazikomeki, hazikatiki, zitawafikia, zitawapelekea thawabu mpaka mwisho wa maisha yao katika barzakhi. Lakini pia ni wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe unajitengenezea hapo hapo. Ukiondoka, Mwenyezi Mungu wallahi hatakuacha hivi hivi, lazima atakuwekea badali, hata kama sio ndugu yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, aliposema mwanadamu anapoondoka katika dunia mambo yake yote yanamalizika, yanakatika. Kama alikuwa na miamala, miamala tena hakuna. Kama alikuwa na mambo yake, mambo yake yote hakuna tena, isipokuwa mambo matatu. Sadakati jaria, kwanza sadaka endelevu, sadaka yenye kudumu. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umesaidia nini jamii, vile vitu ambavyo ni endelevu. Wewe ukiondoka, umetoa mchango wako, ule mchango ukawa ndio sababu ya kuimarisha msikiti, mchango ukawa ndio sababu ya watu kuswali, mchango ukawa ndio sababu ya kujenga madrasa zikasomwa elimu za kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaletewa thawabu pale pale katika kaburi lako. We unachuma tu, ni benki ambayo haina mwisho, la ghayata la, haina kikomo. Au waladin salihin yad'u la, au kamwacha mtoto mwema akikuombea dua baada ya kuondoka. Na mtoto mwema ni yupi? Mtoto mwema ni yule ambaye uliomfundisha amjue Mwenyezi Mungu ni nani. Atakapomfahamu Mwenyezi Mungu huyo mtoto atajua na maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni yapi. Akimjua Mwenyezi Mungu atajua Mwenyezi Mungu moja katika aliyoyaelekeza ni alla taabudu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yule mtoto mwenyewe wallahi utakuwa upati tabu tena, mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi, kwa sababu yule mtoto tayari amemjua Mwenyezi Mungu, anajua kabisa Mwenyezi Mungu anataka nifanye nini kwa mzazi wangu. Tashangaa tu, wewe hujanyanyuka, mtoto kashafika anakunyanyua. Hujafanya nini, mtoto kashafika. Unajiuliza, mbona sijamwambia huyu mtoto? Kumbe yeye tayari kashajua katika kitabu Allah, amesoma Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya mzazi wake. Leo hii tunasema tunawapenda watoto wetu, wallahi tumetoka nyumbani kuja kuswali Ijumaa, lakini watoto tumewacha nyumbani. Aidha tunamwambia mtoto kaa mezani, soma, chukua daftari zako za shule, pitia masomo yako. Wewe umetoka nyumbani unakuja hapa iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, lakini mtoto unamuweka katika mazingira mabovu. Ukiondoka leo hatojua swala, hatojua thamani yako wewe mzazi. Alafu tunasema tunawapenda watoto. Humpendi mtoto wako. Anayempenda mtoto ni yule ambaye anamtengenezea maisha yake hapa duniani, lakini haswa haswa akhera, anamwandaa kwa ajili ya akhera. Sasa ukamwacha mtoto mwema akawa anakufanyia dua, wewe ukiwa umekufa, yeye akikaa Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, unapata thawabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitumia falsafa ya hali ya juu sana katika tamko alolitamka kwa huyu mtoto wema. Alitamka kilima cha waladun swaleh, hajasema ibnun swaleh. Angetamka ibnun swaleh, basi ingekuwa ni yule mtoto wa kumzaa mwenyewe, lakini alitamka waladun swaleh, mtoto mwema, mtoto yani mtoto wa aina yote, hata kama sio wa kwako, lakini maadamu umemwandalia mazingira mazuri ya kumtambua Mwenyezi Mungu, na yeye baadaye lazima atarudisha fadhila. Lau si huyu alininunulia juzu, lau si huyu alininunulia msahafu, lau si huyu alininunulia vitabu vya elimu, ni msaada mkubwa kwangu mimi wa kuipata hii elimu.
Umeondoka leo hii, lazima atakuwa anafanya kikao, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunu fil janna. Huyu ndio waladin salih. Sio lazima mtoto wako kumzaa tu, hapana, ni mtoto wako, lakini pia mtoto wa mtu mwingine. Maadamu umemwandalia mazingira, ndio unaambiwa chukua vitabu, peleka madarisi, watoto wasome. Hawa hawa watoto wakipata hiyo elimu watakukumbuka wewe utakapoondoka katika hii dunia. Au ilmin yuntafa bi, au kuacha elimu yenye kutoa manufaa. Elimu yenye kutoa manufaa, kama tulivyotangulia kusema, umejenga madrasa, umewawezesha walimu kufundisha, umewawezesha wanafunzi kusoma hiyo elimu. Hii yote ni ilmu yuntafa bi, umeacha elimu yenye kutoa manufaa. Lakini leo hii tukirudi kwa upande wa walimu, walimu wa madrasa ndio wametupwa kabisa, hawana habari kabisa, watu hawana habari nao. Wanatambulikana inapotokea tatizo tu ndio hapo anakumbukwa, hapa mwalimu wa madrasa, hapa ndo nafasi yake. Lakini huku kwingine mwalimu wa madrasa ikimalizika ile tatizo, basi hayupo tena katika nini, katika dira za watu. Lakini hawa ndo wanafanya kazi kubwa, ndo wanasababisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ibaki. Ni walimu hawa hawa ambao wanaonekana ni dhalili, ndo wanakutengenezea mtoto wako akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hawa walimu ambao wewe unawadharau. Sasa ukawawezeshe hawa, ukawawezesha wanafunzi, ukatengeneza ile mazingira ya hawa wanafunzi kusomea mahala pale, unaondoka katika hii dunia, wallahi una hazina kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matunda unayapata katika kaburi lako ila yaumi nushur, mpaka siku ya kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki ni kipindi cha likizo, lakini ni watoto wangapi ambao tunabaki nao majumbani? Shule zimefungwa, watoto hawaendi madrasa. Huyu mtoto ambaye unayemwacha tu nyumbani, siku ya Kiyama atashika bega lako, atasema ya Rabbi, hebu niulizie huyu mzazi huyu, haya yote ambayo uliotueleza, lakini mimi sijapata mwongozo kwa huyu mzazi wangu. Bahati mbaya pengine yeye alikuwa anaenda msikitini, mimi ananiacha nyumbani. Sasa haiwezekani niende katika moto, ama haiwezekani mzazi wangu eti aende peponi wakati yeye ndo alikuwa ngao yangu, yeye ndo alikuwa kiongozi wangu, yeye ndo alikuwa mchunga wangu. Ya Rabbi, niulizie mzazi wangu, kwa nini alinitelekeza mimi? Mtoto hutaki kumfundisha amjue Mola wake, atafanyaje ibada huyo mtoto? Tahamaki, tutakuja kuwa na kizazi ambacho hakimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja kuwa ni masulia inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuulizwa na tuandae majibu. Ndugu zangu Waislamu, tu waheshimu wazazi wetu. Wazazi wetu ndio sababu ya sisi kupatikana katika hii dunia. Kuna fadhila kubwa sana. Mtume anasema yoyote akatoka katika nyumba yake, akatoka katika mji wake, akafunga safari kwa lengo la kwenda kuwatembelea wazazi wake wawili, akaenda mbele ya wazazi wake wawili, akazungumza nao maneno mazuri, kisha akaaga, wazazi wangu, nimekuja kukusalimuni tu, sijaja na zawadi yoyote, lakini nimefunga safari nilikotoka kwa ajili kuja kukujulieni hali tu, mimi naombeni ruhusa nirudi katika mji wangu. Wale wazazi wakafurahi, wakampa ruhusa ya kutoka pale kurudi kwake. Mtume anasema huyu bwana huyu akitoka pale kwa wazazi wake, kharaja maghfuran la, anatoka hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe. Ina maana dhambi zake zote zimepuputika zote pale mbele ya wazazi wake wawili. Sasa umeondoka ukachukua na kizawadi ukawaachia wazazi wako wawili, unarudi zako, wallahi, kwanza una raha katika moyo wako, lakini pia umewaacha wazazi wako na raha, wanakuombea dua huku unatembea, wanasema ee Mola wetu, mtengenezee mambo yake mtoto wetu, mnyoshee mtoto wetu mambo yake, muondoshee fitina mtoto wetu, mtengenezee mambo yake, muondoshee mitihani. Mambo yako yananyooka kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombi ya wazazi wawili. Ijumaa ijayo insha Allahu taala Tutakuja kuangalia upande wa pili, ni madhara gani anayoyapata mtu kwa kutowatii wazazi wake wawili. Nini kilitokea kwa waliotangulia, na iwe ni nini, ni mafundisho kwake. Mwenyezi Mungu atupe afya nzuri. Ijumaa ijayo tukiwa hai, basi inshallah tuendelee na mwendelezo huu wa birrul walidaini, lakini Ijumaa itakayokuja kama tulivyosema itakuwa ni upande wa pili. Kuna madhara gani kutowatii wazazi wawili? Na je, tunatakiwa tuwatii sehemu zote Mwenyezi Mungu ametuamrisha tu tuwatii wazazi? Kuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu ametukataza tusiwatii wazazi? Insha Allah Taala, Ijumaa inayofuata Mwenyezi Mungu akituweka salama. Fallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min samai laghaw wa fudulil khabar, wantahu amma nahakumullahu anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا عزيز يا غفار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.